Heavy metals zote unazozifahamu kwenye periodic table hapa zinatumika.
Sasa hapa,
Kwenye vyakula, kwenye maji, kwenye udongo.
kwa hiyo hapa unaweza ukapima kwa nini watu wa Arusha wana meno meusi.
Tunapima.
Apimaje?
Tunapima fluoride.
Ah. Kwa hiyo kinachosababisha wao wawe hivyo ni
Ile fluoride inayotengeneza color, rangi kwenye meno.
aha.
Tunasema inapukuchua Kiswahili wanaita.
Aha.
Kwa ile color ile baadaye inakuwa inakula hayo meno, mwisho wa siku yanaondoka. Na sio meno tu, inaharibu hadi mifupa kwenye ubongo kama ipo kwa kiwango kikubwa.
Ah.
Kwa mfano kama sasa hivi TBS wamebadilisha, tumesha advance TBS kwamba standard sasa hivi ni kuanzia 0 mpaka 2 au 1.5, yani mwisho pale. Kwa kisima kikiwa na 4, ndio kile unakuta wengi wanatumia concentration ya 4, meno yanakuwa color.
Aha. Unawezaje ukapunguza hiyo kiwango kwenye maji
Tunatumia method ya sayansi, kwa mfano venture, kwa mfano kuna wanasema nanofilter wanatumia kupunguza. Huyo ni Mtanzania ambaye anajaribu kuwa innovative kutengeneza kifaa ambacho kinaweza kikaa afford na gharama za maisha za Mtanzania. Reverse osmosis ni very expensive kidogo. Na pia kuna njia zingine za kikemikali za kutumia pia kwa ajili ya kupunguza
hiyo fluoride?
hiyo fluoride. Lakini hiyo rahisi ni nanofilter unaitumia, ingawa bado ipo kwenye research nayo.
Mm.
Lakini reverse osmosis ni approved, kwa tayari na uwezo inafanya hizo kazi.